Naye mwakilishi wa kike wa kaunti ya Narok, Rebecca Tonkei, amewataka wanafunzi kuepuka matumizi ya dawa za kulevya ili kutumia fursa yao shuleni vyema na kuinua hali yao ya maisha. Akizungumza katika shule ya Ole Sankale mjini Narok, Tonkei alisema kwamba vijana wengi wanaoingilia uraibu wa dawa za kulevya na pombe hukatiza malengo yao katika siku za usoni na wengine kujipata wamepoteza maisha yao katika umri mdogo. Kwa mujibu wa Tonkei, ni hali inayosikitisha na ni vyema pia kuwa na ushirikiano kuona kwamba vijana wanasalia shuleni na wale walioingilia uraibu huo kupata kurekebishwa mapema ili wote wapate fursa ya kubadilisha maisha yao na kuwa bora.
Ongelesha watoto wetu tuachane na dawa ya kulevya, kwa sababu ukichunguza sana hautakosa watu ambao wanaleta bangi. And I'm happy because hata hapa tuko na watoto wa secondary schools ama senior secondary. Tusijihusishe kamwe na mambo ya dawa ya kulevya, kwa sababu hiyo ndio imedestroy our generation. That is why unaenda mali zingine unakuta a boy child amekuwa ni kama umekuwa helpless, fugufugu, mtu ambaye you look like you don't have a future. Na tunakataa hiyo, tunasema shetani ashinde. So mimi nataka kuwahimiza ya kwamba tuachane na mambo ya bangi, tuachane na pombe. Ukifika hapa usipatie walimu wakati mgumu.